Na wakati wote. Swali langu lipo katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ile ya 5 na mstari wa 23, lakini nitaliunganisha na Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari ule wa 8. Linaanza kwa kusema ya kwamba tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara. Alafu hiyo ni Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara. Alafu Timotheo wa kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 8, kuna sifa za mashemasi zilizokuwa zikizungumzwa pale, lakini alipofika kwenye mstari ule wa 8 akasema ya kwamba na wewe wastahivu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha ya aibu. Swali langu limejikita kwenye kutumia mvinyo kidogo, halafu na kwa mashemasi wanaambiwa katika sifa zao kwamba asitumie mvinyo sana. Sasa nahitaji uelewa wa mafungu haya kwamba imekaaje hapa, kwa sababu huenda mimi nikaelewa ya kwamba kumbe nikitumia kidogo sitakuwa nimekosea. Asante. 5:23 Linasema, tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo
Soma. Inasema tokea sasa usinywe maji tu. Sikia kwa makini. Tumia mvinyo namna gani?
Kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara
Kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ya kupatayo mara kwa nini?
Kwa mara.
Sasa wengine wanasema kama tumia na kaupole kidogo. Unaona? Na kaukali kidogo unaona tafasiri hii. Sasa sisi tokea leo usitumia nini? Upole tu. Yaani maji ni upole. Unaona tumia na nini? Na kaukali kidogo kwenye mafundisho yako. Sasa magonjwa ya mara kwa mara ndio nini sasa yenyewe? Ukienda kwa mtindo huu. Kwa sababu ni magonjwa yanayofanya nini? Yanayopata mara kwa nini? Sasa maana yake ni kwamba yaani lilivyoandikwa, hiyo ndio nini? Hiyo ndio maana yake. Haina nyongeza kwamba labda ilikuwa ni kitu gani kingine. Ni Timotheo anaandikiwa. Kumbuka ya kwamba Paulo alikuwa anatembea na Luka. Luka alikuwa ni daktari. Unafahamu habari hiyo? Ushauri huo ushauri wa nani? Ni wa Luka. Unaona, Luka alikuwa ni daktari. Pombe ni asidi. Hiyo ni nini? Ni asidi. Kwa hiyo watu sasa yule yani Luka yani Timotheo alikuwa na changamoto ya tumbo ambapo ongezeko la hydrochloric acid ndani ya nini? Ndani ya tumbo lilikuwa likimsumbua na kumletea magonjwa ya mara kwa mara ndani ya nini? Ndani ya tumbo. Kwa hiyo sasa hiyo mvinyo anapoinywa kidogo ndani ya nini? Ndani ya tumbo, dawa ya moto ni nini? Ni moto, inakata nini? Inakata asidi. Na hatimaye sasa anakaa vizuri bila nini? Bila wasiwasi. Kwa hiyo ulikuwa ni ushauri wa nini? Kwa jinsi hiyo, kulingana na teknolojia ya zamani, madaktari wa zamani walikuwa wanajua namna gani hivyo. Ndio maana hata leo dawa ya vidonda vya tumbo ukienda hospitalini unapewa nini? Kama picha ya nini? Ya moto ile. Yaani tindikali ni asidi. Unaona? Kwa hiyo asidi ile anapoinywa ndani ya tumbo kwa mtu yule ambaye ana ongezeko la nini? La hydrochloric acid, inakata nini? Inakata maumivu ya tumbo na inaifanya asidi isiendelee kufanya kupanda. Sasa wa zamani walikuwa wanatumia nini sasa? Pombe, maana hawakuwa na mbadala. Kwa hiyo huo ni ushauri wa daktari nani? Luka, kwamba tumia kulingana na hali ya nini? Ya tumbo lako inayopata kwa kila nini? Kwa kila mara. Na hiyo ni A. B yake ukizingatia ya kwamba tena hata pombe kwao haikuwa nini? Haikuwa dhambi. Hawakuwa na ufunuo kabisa wa nini? Wa dhambi juu ya nini? Juu ya pombe, kama jinsi ambavyo leo mimi na wewe tuna ufunuo juu ya nini? Juu ya pombe, kwamba ni pombe ni nini? Ni dhambi. Ameongea amani hapo vizuri sana kwamba walikuwa wanakunywa pombe hata ndani ya nini? Ndani ya kanisa. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 11 fungu la 17 na kuendelea mahali pale. Soma mahali pale. Soma mahali pale imeandikwa hapo. Wakorinto wa kwanza 11:17 na kuendelea. Soma hapo.
Wakorinto wa kwanza sura ya 11
Naam. 11
mstari ule wa wa 17.
17 na kuendelea. Soma.
Neno la Bwana linasema
Soma.
lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Soma. Endelea kusoma.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki.
Ndio. Nasikia kuna nini? Kuna faraka kwenu. Na mimi nasadiki.
Kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu, ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu.
Ndio. Endelea kusoma.
Basi mkutanikapo pamoja, haiwezekani kula chakula cha Bwana, kwa maana kila mmoja wenu hutangulia kutoa chakula chake katika kule kula, hata huyu ana njaa na huyu amelewa.
Ndio. Ndio. Hapo kwenye meza ya Bwana sasa. Endelea kusoma. Ndio. Huyu ana njaa, mwingine amelewa.
Je, hamna nyumba za kulia na kunywea?
Je, hamna nyumba za kulia na kunywea?
Au mnalidharau kanisa la Mungu?
Au mnadharau kanisa la nani?
La Mungu.
La Mungu. Maana yake walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanakunywa.
Hapana kunywa.
Au watu wa namna gani? Kwa kuna mafunuo ya kila wakati. Kumbuka hata Nuhu alikunywa nini? Akafanya nini? Salilewa pombe jamani, alikuwa pombe ile. Alikunywa pombe ikalewa. Kwa hiyo mengine huwa ni mafunuo. Sawa? Kwa leo hatuwezi kupatia ushuhuda kama kunywa pombe. Unaona kuna njia namna gani sasa? Kuna njia mbadala, lakini ikiwezekana kama ni ushauri wa nini? Wa daktari kwamba hiyo tu ndio njia ya kupona wewe kwa ugonjwa wako, kutumia njia fulani, njia fulani hii, unakunywa pombe, unapewa na nani? Sasa leo sasa watu hilo fungu wamelichukua kama sehemu ya kunywa nini? Ya kunywa pombe. Ni makosa na ni dhambi. Maana kumbuka hapo Paulo kulikuwa kuna watu wengi mahali pale, sawa? Si ndivyo hivyo? Lakini anayeambiwa ni nani? Anayeambiwa ni nani? Ni mmoja ambaye ni nani? Timotheo peke yake. Hawajaambiwa kanisa kwamba jamani, mwe mnakunywa kidogo ila msilewe. Tafasiri ya jinsi hiyo ni potofu. Unaona? Hiyo ni ujumbe tu ambao unaenda kwa mtu mngapi? Ziko jumbe kwenye Biblia nyingi mno ambazo zimeandikwa kwa ajili ya mtu mngapi? Sasa hazichukuliwi kuwa ni ujumbe wa nini wa kanisa. Kwa mfano, Isaya 20 fungu la kwanza mpaka la 5, soma mahali pale. Isaya 20. Huo ni ujumbe kwa ajili ya Isaya. Mbona nyewe hamuupati?
Isaya sura ya 20 mstari
Fungu la kwanza kuendelea pale. Soma hapo.
anasema, katika mwaka ule jemedari yule alipofika Ashdodi, alipotumwa na Sargon mfalme wa Ashuru, naye alipigana na Ashdodi akautwaa.
Anasemaje? Naam. Soma. Soma. Ndio. Naam. Ndio.
Wakati huo Bwana alinena kwa kinywa cha Isaya
Akanena kwa kinywa cha nabii Isaya mwana wa Amos akisema haya.
mwana wa Amos akisema, haya, uvue nguo ya magunia viunoni mwako,
Isaya maana yake alikuwa anahubiri amevaa nguo ya nini? Ya magunia. Mungu anamwambia hiyo nguo ya magunia uivue. Huyo ni Isaya anapewa ujumbe. Vua nguo ya nini?
ya magunia viunoni mwako na viatu vyako miguuni mwako.
Alafu afanyeje akivua? Uvue nguo na viatu uvue.
Naye akafanya hivyo, akaenda uchi, miguu yake haina viatu.
Akafanya hivyo Isaya. Akaenda namna gani? Uchi. Miguu haina viatu.
Bwana akasema, kama vile mtumishi wangu Isaya anavyokwenda uchi,
Bwana akasema kama jinsi mtumishi wangu Isaya anavyokwenda uchi, yani uchi. Isaya kuhubiri uchi. Sio amevaa nguo nyingine ya ndani. Uchi. Mtumishi wangu Isaya anapokwenda uchi, hana viatu, awe ishara na ajabu.
hana viatu, awe ishara na ajabu kwa muda wa miaka 3 juu ya Misri na juu ya Kushi.
Miaka mingapi? Mitatu juu ya Misri. Endelea.
Vivyo hivyo mfalme wa Ashuru atawachukua uchi wafungwa wa Misri na watu wa Kushi waliohamishwa, watoto kwa wazee, hawana viatu, matako yao wazi, matako wazi.
Vivyo hivyo mfalme wa Ashuru atawachukua uchi wafungwa wa Misri. Endelea. Endelea. Naam. Manini? Matako yao namna gani? Wazi. Kama alivyo nani?
Misri yaibishwe.
Kama alivyo Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Mbona hapa mwigi? Kwa ziko jumba kwa ajili ya mtu mngapi? Isaya alipewa kama hao watu wanajua, yaani kuhubiri bwana ni kazi sana. Yaani mtu amehubiriwa hata afanye nini? Hayaeleweki. Kama hebu hubiri umevua nguo sasa labda utaelewa. Uambie ya kwamba mtakwenda hivi hivi, mchukuliwe mateka mpaka wapi? Babeli. Mko uchi. Ili watu wafanye nini? Watu huyo ni Isaya. Nani Ezekiel aliambiwa mke wako afe. Alafu usimlilie, wala usimuombolezee, wala usimzike, mwache hapo hapo. Na alikufa kweli. Huyo ni nani? Ezekiel. Akaambiwa mke wako, mwanadamu, na kuondolea tundu wa macho yako kwa pigo moja. Usilie, usifanye matanga, usiomboleze. Nikasema na watu asubuhi, jioni mke wangu akafa. Wala sikumlilia, wala sikumzika, nikamwacha barabarani hapo. Watu wakanifuata. Kwa nini utuambii umefiwa? Na watu wafanye matanga. Nikamwambia ni kama mke wangu alivyokufa ni ishara kwamba nyinyi mtakufa, mtakuwa mizoga barabarani. Hamtaliliwa, maana maiti ni nyingi mno, hakuna msiba. Hamna kama jamani kuna msiba kwa fulani, hautakuwepo msiba.
Maana maiti zitakuwa ni nyingi, hamna wa kwenda kumzika nani mwenzake. Hamtalia, hamtakula chakula, hamtaomboleza. Ile matanga ya kwamba jamani tunamsema kwa fulani tunaenda kuchanga, hiyo haitakuwepo. Mke wa nani huyo? Akafa. Unaona? Isaya yake namna gani? Uchi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hizo ni jumbe kulingana na nini? Kwa hiyo sasa ulikuwa ni ujumbe kwa ajili ya nani? Ya Timotheo, sio kwa kanisa. Kulingana na haya aliyokuwa nayo, anaambiwa kulingana na haya aliyokuwa kwa kila mara. Usinywe nini? Maji peke yake. Kunywa na nini kidogo? Tena kidogo kwa ajili ya tiba tu. Anaambiwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mnajua hizo damu mnazofanywa usingizi, mnaweza kusema zenyewe ni nini? Mnajua zenyewe ni nini hizo damu mnaweza kupigwa usingizi ili ufanyiwe ni operation? Kwani ni kitu gani? Tuwaambie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unajua ni kitu gani? Mpaka uchome mpaka ulewe. Ni kwa ajili ya kuokoa nani? Kukuokoa wewe. Hiyo ni sasa ya kidaktari. Kwa daktari anaona kwamba hiki kitu hakina madhara, bora hata kama atalewa, lakini angalau tuokoe nini? Maisha yake. Na hakuna dhambi na hakuna madhara yoyote kwa tukio lile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baadaye sasa hao washirika walikuwa wakilewa, ndio wanaambiwa sasa angalau askofu asiwe anaweza nini? Yaani injili haina pole pole. Ila askofu sasa awe basi angalau mzima, yeye asiwe naye kunywa pombe, ila awe na timamu. Hao wengine hata kwa waendelee kunywa pombe, ila askofu angalau awe nini? Asiye kunywa nini? Pombe. Ikaenda ikaenda ikaenda, baadaye pia wakaambiwa washiriki wote na wale wa kawaida wakaambiwaje? Efeso 5 fungu la 18. Wakaambiwaje? Wote sasa hapo kwa jumla. Huo ndio ujumbe, huo sasa ndio ujumbe wa kanisa sasa kwa wote. Wakaambiwaje?
Waefeso sura ya 5 mstari wa 8, neno la Bwana linasema, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana.
Inasemaje? Naam. Naam. Bali sasa amekuwa nini? Nuru katika nani?
Nuru katika Bwana, katika Bwana.
Endelea. Naam.
Enendeni kama watoto wa nuru.
Nendeni sasa kama wanani?
Watoto wa nuru.
Kama watu wa nani sasa jamani?
Wa nuru.
Wa nuru. Endelea.
Kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanaambiwa zamani ninyi mlikuwa watu wa namna gani?
Amina. Wa giza, mlikuwa giza,
Watu wa nini? Wa giza. Ila sasa mlikuwa watu wa nini?
nuru, wa nuru.
Watu wa nini jamani? Watu wa nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unapokuwa watu wa nuru, hebu rudi juu kidogo hapo hivi. Soma tena hapo tu. Soma hapo 18, 5:18.
Waefeso sura ya 5 mstari wa 18.
Sijui ulinisomea wapi pale uliruka fungu hilo. Soma 5:18. Hii Biblia yako tupe Biblia kama ya mwinjilisti. Tunasomea simu. Soma. Maana mafungu mengi unayamisi sana.
Waefeso sura ya 5 mstari wa 18 anasema, tena msilewe kwa mvinyo,
Soma. Naam. Wakaambiwa tena msilewe kwa nini?
kwa mvinyo ambamo mna ufisadi.
Kwa mvinyo. Sasa naambiwa tena. Hiyo maana yake tena, maana yake sasa hiyo ya kale imefanya nini sasa hapa?
Imepita.
Inaisha sasa. Tumeingia maisha mapya sasa. Sasa kuanzia leo tena msifanye nini sasa?
Msilewe kwa mvinyo, kwa mvinyo
Msilewe kwa nini sasa? Kwa mvinyo ambamo ndani yake kuna nini?
mna ufisadi.
Lakini bado mlewe nini? Endelea.
Mjazwe Roho.
Bora mlewe nini sasa?
Roho.
Mjaze Roho Mtakatifu ndo akae ndani ya mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya Timotheo tu, lakini zamani walikuwa wanakunywa pombe, unaona, lakini baadaye ikaenda wanaambiwa sasa tena msirudie kunywa pombe.
Amen.
Asante sana.
Amen.